Tanasha Donna aendelea kuweka wazi juu ya kuachana kwake na msanii Diamond Platnumz. Hopeful imemshinda na anakosa pa kusemea, hivyo anaona mtandaoni ni sehemu sahihi ya yeye kutoa yaliyoko moyoni mwake. Kupitia Instagram yake, kwa maana Insta story yake, ameendelea kuweka jumbe tofauti tofauti ambazo kama una utafsiri mzuri basi utaelewa kabisa kwamba jumbe hizo zinamlenga Diamond Platnumz pamoja na watu wake wa karibu. Of course ameposti jumbe tofauti tofauti. Jumbe ya kwanza ameposti inasomeka, "When people wrong you, never wrong them back. You can only fight evil with good. You will sleep better at night knowing all along you we are really genuine, royal and fake. As you sit back, relax for their karma to hit them." So far Tanasha anachomaanisha hapa kwamba pindi watu wanapokukosea hautakiwi kuwakosea na wewe pia. By the way, unaweza ukaonyesha mazuri kwa sababu unajifahamu kabisa wewe uko real, hauna ubaya ndani yako. So utalala vizuri usiku huku ukifahamu kwamba mimi sina ubaya, niko royal kabisa. So as you sit back, relax for their karma to hit them back, kwamba karma ndio ambao itawahukumu wao ambao wamekufanyia ubaya au wanaokufanyia ubaya wewe. Hakuishia hapo, Tanasha akaposti ujumbe mwingine ambao unasomeka, "The blessing that I've been receiving these past 2 weeks, the international acts I'm about to work with, it's overwhelming. I knew God wasn't sleep on me. He always wins, just wait, won't be too long." Na kuweka emoji ya kopa. So far Tanasha anaendelea kusema kwamba baraka ambazo amezipokea ndani ya wiki mbili ambazo zimepita ni nzuri sana, kwa sababu wasanii kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakimcheki kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi, pengine wakaongea kwa ajili ya kuweka kazi. So ni blessing ambazo amekuwa akizipata ndani ya hizi wiki mbili. "I knew God wasn't sleep on me. He always wins. Just wait, won't be too long." Na kuweka emoji ya kopa kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa amelala na wala halali. So kila kitu anakiona ni kitu tu cha muda na wala sio muda mrefu, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuishia hapo, Tanasha akaposti kitu kingine kwa maana ya ka video clip kakimuonesha mtoto akikimbia, then anachungulia mlangoni na kurudi nyuma, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka "Me and relationships right now", kwa maana ya mimi na mahusiano kwa sasa hivi, kwa maana ya Tanasha sasa hivi mahusiano anayahofia sana. Hakuishia hapo tu, akaposti tena hiyo video na kuambatanisha na caption iliyokuwa ikisomeka au maneno yaliyokuwa akisomeka, "Me when I see this male celebs in my DMs these days", kwa maana ya sasa hivi anavyoona wanaume wanavyo DM kwenye Instagram yake, kwa maana ya DM kule. So message amekuwa akipokea nyingi sana za wanaume tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimtaka kimahusiano, kwa sababu wanafahamu kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz no longer right now, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sababu kila kitu kiko wazi. So far Tanasha ameweka wazi juu ya kuachana kwake na Diamond Platnumz. So ukifafanua kwa uzuri zaidi, so utaelewa ni nani ambaye analengwa kwenye huu ujumbe. Hakuishia hapo, akaposti tena "Just God, me, my family and the grid." So kwamba sasa hivi anachoangalia yeye ni yeye, Mungu pamoja na familia yake, hakuna kitu kingine cha zaidi. So far kila kitu kiko wazi kwamba Tanasha sasa hivi yeye na mahusiano ndo basi tena, na Diamond Platnumz ndo tusahau tena, japo ukifafanua kwa uzuri zaidi utakuwa unaelewa ni nani ambaye analengwa. Ni analengwa Diamond Platnumz pamoja na watu wake wa karibu, kwa maana ya familia yake pamoja na timu yake nzima. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, so ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali kwa maana ya gauni, viatu, saa pamoja na mikoba. Mbali na hiyo, David Sportswear wanauza raba kali, pia unaweza ukawacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy. Behind the mic, naitwa Rama.